Mheshimiwa Machano amesema ni vyema kwa serikali kufanya utafiti kwa wawekezaji wa mahoteli ya kitalii, kwani wengi wao hufanya malipo nje ya nchi na kuikosesha serikali mapato ya kodi na yanayobaki nchi nyingine. Amesema zipo baadhi ya nchi za visiwa zinazopata mapato makubwa kupitia utalii na yanasaidia kuimarisha kuinua uchumi wa nchi kulinganisha na Zanzibar.
Serikali ni lazima ifanye utafiti mkubwa kwa wawekezaji wenye mahoteli ya kitalii, kwani kuna tuhuma nyingi kwamba wageni hao hufanya malipo nje ya nchi na kusababishia serikali kukosa kodi yake. Hivyo tunashauri serikali imtafute mshauri mwelekezi ili afanye utafiti wa kutueleza taarifa sahihi kuhusu malipo ya wageni wanaokuja nchini na kukaa kwenye mahoteli ya kitalii ili kujua utalii wetu unatusaidia vipi, isiyo tunalalamika tu eti mapato yanapotea.
Wakichangia hotuba ya bajeti ya serikali kuhusu mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2016/17, baadhi ya wawakilishi wameelezea kustaajabishwa na namna ya serikali ilivyotenga kiasi kikubwa cha fedha kwa uwekaji wa kamera za ulinzi kiasi cha shilingi bilioni 18. Badala yake fedha hizo zingepelekwa kuwekeza katika masuala ya barabara, kwani zinagusa maslahi ya wananchi wengi hasa wa vijijini kwa kusafirisha mazao yao.
Hizi pesa kwa ushauri zingalipelekwa kwenye barabara zetu za ndani, kwa sababu Mheshimiwa Spika, leo barabara zetu za ndani hali yake mbaya, na kufika sisi Baraza la Wawakilishi na kuunda serikali yetu inaongozwa na mzee wetu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni wakulima wakwezi ndio wenye walio wengi.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.